Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Mtazamaji wa Bongo Trending na Habari Kwanza, kwa udhamini mkubwa kabisa wa Asas Dairies, tumeweza kufika mahala ambako ndugu yetu, dada yetu na mwenzetu Agnes Masogange ameweza kulazwa kwenye nyumba yake ya milele. Lakini pia tuko na vijana ambao kwa moyo wa upendo kabisa walishiriki kwenye kuandaa, kujenga na kuchimba kaburi hili. Tutapata kusikia mawili matatu kutoka kwako ndugu. Poleni sana kwa msiba.
Asante sana. Mi kwa jina naitwa Wema Kamwela, kwa jina maarufu naitwa Mjenzii. Hii taarifa tulipoipata kwa dada yetu alivyokuwa amefariki, tumepokea kwa masikitiko makubwa sana. Pia tupo na mafundi wenzangu, ila kiujumla dada yetu amezikwa kitofauti na jamii tunavyozikaga. Tumezika kidogo kiutaalamu, kwa sababu kaburi imeanzwa tiles toka chini hadi pembeni, afu juu tumefunika mfuniko ambao yani ni wa samani kama unavyoiona kaburi.
Labda huku mlizoea kuona makaburi ya aina gani?
Makaburi ya huku sisi tumeyaona mara nyingi, wanachimba tu, wakishachimba wanaandaa jeneza, pia wakishaandaa jeneza wanamrejesha marehemu na kumfukia na mavumbi, ila huyu hakuna vumbi iliyomgusa. Zaidi zaidi tu chini
Hii ni sehemu ya mafundi.
tumeshaweka tiles na kufunika mfuniko. Kwa hiyo mara nyingi makaburi yanayojengwa huku yanakuwa yani watu wanafukiwa na udongo unaingia wote shimoni, lakini huyu tumemfanyia makaburi ilikawa tofauti na tunavyowazika wengine.
Kaburi lake labda limegharimu shilingi ngapi?
Ila kwa sababu mimi ni fundi, kuna fundi mwenzangu ambaye ndio mkuu, anaweza labda akaelezea zaidi. Huyu hapa.
Na mfundi, habari yako?
Salama.
Pole sana kwa msiba.
Tunamshukuru Mungu bwana, msiba huu umetukuta, ndo tuna majonzi makubwa sana kuhusu huyu dada.
Na labda kaburi ambalo ameweza kulijenga nyumba yake ya milele ndugu yetu Agnes Masogange imegharimu shilingi ngapi?
Ili kaburi nafikiri limegharimu kama 1,200,000 hivi, yaani kwa vifaa pamoja na ufundi.
Kuna utofauti wowote wa kaburi hili na makaburi mengine ambayo umezoea kuyajenga?
Kwa huku kwetu tofauti sio mkubwa sana, ni makaburi tu ya huku kwetu ambayo tunajenga. Haya, kwa haya hapa ndo tunasema ndo kiwango cha huku kwetu.
Au sio? Shukrani sana, pole kwa msiba.
Tunashukuru.